Kwa sababu na yenyewe kwenye utumishi wa umma kuna ile kwamba huku hatujui customer service haipo. Lazima tujifunze, wale ni wateja wetu. Ndio maana niliwauliza mwanzo, serikali inafanya biashara. Biashara yetu kubwa ni service delivery kwa wananchi. Sasa lazima tuangalie hiyo customer service kwenye eneo letu lolote, idara yoyote, mienendo yetu. Lazima tulinde image ya serikali kama watumishi wa umma. Tuwe wa kwanza wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma, lakini na serikali kwa ujumla. Sisi isiwe wa kwanza wa kuvunja sheria, taratibu na kanuni za serikali na utumishi wa umma. Mwenye macho haambiwi tizama, mwenye masikio haambiwi sikia. Hakuna wakati bora kuwa mtumishi wa umma kama kipindi cha serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nawaomba sana tubadilike, tusaidie taifa letu, tumsaidie rais wetu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Mheshimiwa Naibu Waziri kuhakikisha kwamba tumeyapokea, kila mmoja ameguswa kwa namna yake. Twende tukabadilike, tukalete utumishi mwema uliotukuka katika manispaa yetu ya Sumbawanga. Wananchi wakitoka ukija ofisini kwetu wapate faraja. Ndugu zangu, tumekuja kuwatumikia wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiye mwajiri wetu mkuu, sio mwingine.